Nani? Mshike sana mchana mzima. Wewe ni mzima. Nani hawa? Wewe ni mtu mzima. Kumbe usea. Eh? Haya, kaeni njoo nyinyi wawili. Yes. Njoo nyinyi. Wache. Kwa hiyo mimi haja kunisaidia. Njoo Fadhili, njoo muombee. Fadhili njoo. Haya Fadhili anza kumwombea huyo. Na mimi nataka kumsaidia. Bwana nyinyi mnasema mmechoka. Kwa sababu nyinyi mnasema ya Mungu kama mzaa. Haya muombee. Wewe sema amechoka, mimi sichoki. Mimi tangu juzi nimesimama. Wewe sema nimechoka, na tena kuchoka mbele za Mungu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Oho. Kaja na nani huyu? Waachie hao kutoka. Shika mtu, shika mtu, shika mtu baba. Shika mtu. Msiwasaidie wenzangu. Msiwasaidie. Msiwasaidie. Mama Rugeyamu ndo kazi za hapa. Hebu nimeweka ka ufunguo kengine kusudi aonyeshe nguvu zake. Kwa jina la Yesu. Out. Haya, wape nguvu tena. Bwana shikeni mtu hapa tunakuja. Shika mtu. Unaposhika shetani ukacheka ataingia kwako. Mbele ya shetani hamna kucheka. Mbele ya shetani hamna kucheka. Nataka wenye vifua waonekane. Naomba mtulie. Naomba mtulie. Leta hapa, leta hapa. Jina la Yesu. Wewe ni nani? Haya, sema. Sema wewe nani? Sema wewe nani? Sema. Cheki, mtu akwambia kama mama akubali kwa naye. Ndio kuonyesha kwamba shetani anavyofanya kazi zake. Umeelewa? Huyu ameolewa na jini la kiume, spirit of husband. Umeelewa? Spirit of husband huwezi kukaa na mwanamume. Mimi simjui au nani, mimi sijamjua wapi. Lakini ndio yule sema anachukua anaolewa anashika huyu, anakuwa ameolewa jini kama hiyo. Sio maneno. Nipe viatu vyangu sitoe. Vitu kama ndio watu hapa. Lakini anakuwa sio yeye. Ndio mama kama wale mama mlioona mama kutoa mali saa hizi. Sasa huyu akishafunguliwa hapa, akaa kwenye kanisa kama hili mpaka sasa. Kwani nilimwacha au nini? Sio yeye. Tuko pamoja. Hebu mwambie mwenzako Roho Mtakatifu muombe sana. Muombe Roho Mtakatifu na waambie wenzako. Waache, waache, waache. Waache. Ongeza kwa Fadhili, ongeza kwa Fadhili. Karibu. Saidia. Ah, Fadhili toka, Fadhili toka. Bwana njoo na wewe umekushika mkono wako, nilikuwa nataka njoo. Fanya taratibu. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Ili mjifunze mwanadamu hawezi kushindana na shetani. Umeelewa baba yangu? Shetani hawezi kushindana naye. Naongea kila siku. Tabia ulionayo huwezi kucontrol mpaka Roho Mtakatifu. Waangalie wanaume wote hapa. Ingia na yule mzee wa kompyuta. Baba kompyuta sogea. Tusaidie kushika yule mama. Ehe. Bwana bonge njoo. Ila wewe pumzika. Haya. Kwa hiyo msirudie tena kuingilia Roho Mtakatifu kazi zake. Haleluya. Amina. Usipende kuingilia mambo ya Roho Mtakatifu. Mwachie Roho Mtakatifu anayewachagua washike. Umeelewa papa? Amina. Roho Mtakatifu akisema hivi, anasema wewe toa 200,000 lipa hivi. Sasa wale wewe Roho Mtakatifu anajua. Umeelewa mpaka hapo? Out! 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 Kachini, kachini, kachini. Kachini. Chini. Kachini, kachini, kachini. Sasa mwachie Roho Mtakatifu afanye kazi mwenyewe. Nenda kwa Roho Mtakatifu afanye kazi mwenyewe? Yuko wapi? Malaika wako wapi? Mama Njuni yuko wapi? Mama Njuni. Haya. Sasa malaika wako wapi mama Rwema? Unaona? Tunaonyesha kama malaika wapo.
Umeelewa? Roho Mtakatifu yu. Sasa ndio anafanya kazi, wewe mshika sasa wenyewe. Sema wewe nani? Sema. Naomba msaada wa Roho Mtakatifu. Nachoma kichwa hichi, roho ya kuharibu ndoa. Roho ya kuharibu ndoa. Natoboa kichwa hichi, roho ya kuharibu ndoa. Roho ya kuharibu ndoa. Roho ya taraka. Roho ya taraka. Amka kuone. Angalia roho ya taraka hiyo. Huyu si ajabu atakuwa kuna somo nyumbani kwa mume wake. Umeelewa? Umeelewa? Hebu mwambie Mungu kwamba nimelijua kanisa la Mungu. Nimelijua kanisa la Mungu. Mungu anitetee nisiliache. Huyu simjui, lakini nikimhoji ndoa imeharibika. Unamjua?
Mtumishi tulimbeba juzi kwenye bajaji, baada ya kumbeba akawa anatuuliza, tukamweka kwenye gari. Sasa leo jana akaja pale ofisini kwangu akaulizia namba yangu nikampa. Sasa baadaye akaongea pale mbele, hataki kuja, akikuja hataki kuja, akikuja hataki kuja, lakini baadaye akajua amesilimu wapi, niko hapa kanisani, nikamwambia niko hapa kanisani. Ndio nikawa nimemuona ameingia.
Bwana huyu mtu ni wa wapi?
Na mimi ni wa Kiseke B.
Ndiye ametoka wapi? Simama, ametoka wapi njoo? Umetoka wapi? Sehemu gani? Huyu mama yenu. Baba yenu yupo? Yuko nyumbani? Hayupo. Yupo wapi baba yenu? Siwani. Eh? Baba Siwani. Lakini kuna haki ndani. Piga Mungu makofi. Paka na chui hawezi kukaa, paka na panya wakae nyumba. Ndio maana nawaambia, niwaambia mapema huyu hawezi kuolewa. Lazima mwambie mwenzako, Yesu nisaidie. Sasa mume wake anapiga, anafanyaje? Anafukuza taraka. Jamani, hili kanisa, hebu mjitoe na mimi mnipende, na mimi tupate Mungu zaidi. Hebu Yesu anafanya counseling kwa wanadamu kwa wanadamu. Sasa hebu tumfanyie counseling sisi na malaika na Roho Mtakatifu. Haya. Choma kichwa hichi haya. Wewe cheki mikono. Cheki nguvu hizi. Ndio alikuwa anawapeleka wazee. Angalia. Angalia nguvu hizo. Angalia nguvu hizo. Angalia nguvu hizo. Angalia nguvu hizo. Sasa ukishashikwa na malaika unatulia. Sawa? Ukishashikwa na malaika na Roho Mtakatifu unatulia. Una nguvu zaidi ya Yesu. Sema wewe ni nani? Sema. Sema wewe ni nani? Sema, hebu tamko niambie wewe ni nani? Ni nani? Ni nani? Unamharibia ndoa. Roho ya taraka. Roho ya taraka. Roho ya taraka. Unaona hapo? Unaona roho ya taraka hiyo? Unaona roho ya taraka? Unaona roho ya taraka hii? Sasa huyo atakaa na mume huyo. Kwa hiyo wanampandikiza lilo kama hiyo. Wewe ukiingia ndani unaona hii mke. Umeelewa? Uzuri alionao wewe ukauona. Unanielewa? Yaani msicheke, tuko shuleni. Uzuri alionao huyu mama, ukiingia ndani utauona. Kwa nini? Umeelewa kwa? Ndio hizo roho. Narudia, rudini mbele za Mungu. Narudi kuambia tena kila siku. Nitakapoondoka mtakuja kujuta. Na nisema kila siku. Haya, nachoma kichwa. Roho ya taraka, roho ya taraka, Maimuna, Makata, Subiani, roho ya kuharibu ndoa, roho ya kuharibu ndoa.
Hawezi kukaa kwenye mji, tulishasema.
Hawezi kukaa kwenye mti tushasema.
Tulishasema.
Wewe ni nani?
Sisemi na tulishasema hawezi kukaa kwenye ndoa. Hata kale katoto kake kametoka shule kameshindwa kusoma.
Ni nani ame Shika. Niamshie.
Watapiga wataua na mtoto atatoroka nyumbani.
Hey. Sikiliza. Bwana nani? Takelele. Tuko shuleni bado. Nikinivuruga mtanivuruga. Niliyosema yote myasikie. Anasema mtoto hawezi kusoma. Tumemtoa shuleni sisi. Nilichokwambia utapiga mtoto unajipotezea muda. Tunamtoa shuleni si? Hawezi kusoma. Ujifunze. Haya, simama. Simama. Hiyo ni amri ya Yesu, haina mjadala, simama. Haya, mmemsababisha nini mama? Mmemsababisha nini? Geuze hivi. Sogeza nyuma mshikane. Simama hapa. Mmemsababisha nini? Sema. Mtoto wake amemfanya nini mtoto wake? Mtoto amemfanya nini? Sema. Mtoto amemfanya nini?
Hawezi kusoma.
Hawezi kusoma. Anaitwa nani mtoto wake?
Hawezi. Justin.
Steven.
Justin.
Justin. Huyo aolewe.
Justin.
Justin, mmemsababisha nini?
Justin hawezi kusoma. Oh, hawezi kusoma.
Kwa nini?
Kila kitu kinarudi ndani ya nyumba na nyumba atabomoa.
Na nyumba?
Atavunja mji. Kila siku ugomvi na mume wake amesema hana kuja.
Eh?
Hapatoshi.
Hapatoshi. Hebu geuka mwangalie huyu. Geuka, ni nani huyu? Geuka. Huyu ni nani?
Mtoto wa yule baba.
Mtoto Kwa yule mama, sio kwako. Mjifunze hapo.
Katoto kale mama.
Katoto kaile kale mama. Mmenelewa pote yangu? Haleluya. Na huyu mama amemharibia nini kingine?
Watu wanataka vunje mji tu, kanalinga kana malingo mimi kanampenda. Kwani yeye ni nani? Hakuna wanawake wengine wa kuweza kuolewa.
Piga Mungu makofi.
Hakika mwanamke mwingine kuolewa ana uzuri gani? Ana uzuri gani? Ana uzuri gani yeye?
Yeah. Hebu mwache mchezee. Mchezee Yesu kwanza tuone. Cheza. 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 Njoo hapa, njoo. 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 Malaika mrudisha hapa. Njoo. Haya, tembea, nione mama anatembeaje akiwa anatembea, anapojidai. Tembea anapotembea, alikuwa anajidai.
Kanaringa.
Kanatembeaje?
Utaona.
Hapo akiwa na mume wake.
Ndio.
Kanatembeaje?
Na gari kakanunulia tumenyang'anya, kanatembea na leseni ya gari.
Kanatembea na leseni.
Kanayo pale kwenye mkoba kanayo. Kanaomba Mungu arudishie gari yake lakini
Nenda kalete leseni hiyo. Fungua macho kalete. Kalete leseni.
Kuna watoto wanaogopa.
Tulia, aoni, sio yeye, anaenda huyo sio mtu. Muelewe, yani hapa sio mtu. Mkae chini mjifunze. Labda wa nyuma wanaweza kusimama bila kuona. Wakina mama mjifunze ndio waweze kujikaze. Wakina baba mjifunze ndio waweze. Leta leseni, leta leseni. Mjifunze kanisa hili ni kanisa la nani? Leta leseni. Aoni, sio mtu hao. Muelewe. Muelewe shetani alivyo.
hiyo huko.
Sasa ndio heshima. Alikuwa na gari gani? Alikuwa na gari gani?
Alikuwa na Noah, alikuwa na Land Cruiser. Kile zote tumesambaza, tumeuza hata wamefilisika na mume wake.
Wamefilisika.
Ndio.
Mmezipeleka wapi gari?
Tumepeleka, wameuza, wameuza, wameuza kila kitu na mpaka nyumba iko rehani. Na muda wote napigwa mnada.
Na mume wake yuko wapi?
Na yuko kila yuko visiwani. Kazi zake ni za visiwani.
Sasa hebu sikiliza, wewe ni nani?
Ni lazima.
Njoo, kuja, kuja. Unanijibu mimi? Njoo. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja kwenye msalaba hapa. Kuja. 1, 2, 3. Haraka sana. Unaniuliza mimi nani? Piga magoti kwanza. Unamdharau Yesu. Piga magoti. Magoti. Piga Mungu makofi. Huyo ndio Mungu tuliye naye. Mamlaka na amri, sio neno tu. Nimekupa mamlaka na amri. Sasa kama una neno tu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toa pepo kama haya. Mamlaka na amri. Na kila kitu kitafanya nini? Na kila kitu kitakiriwa maisha ni nani? Ndio utamtumikia Mungu. Kama huna mamlaka utajidanganya. Katoto kazuri. Wewe ni nani sasa? Wewe ni nani? Ndio mama. Piga Mungu makofi. Pole sana mwanangu. Pole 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 pole. Pole. Pole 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 pole. Pole jamani. Pole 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 pole. Pole. Pole pole. Ndio maana alikuwa anakataa kuja kanisani, alikuwa anamzuia. Mwambie mwenzako, ndio maana kumbe alikuwa anakataa kuja kanisani.